Na Mwenge wa Uhuru umeelekezwa kuja hapa kwa ajili ya kuzindua mzani huu, lakini tumechukua muda mrefu, tunaomba mtuwie radhi. Hii ni katika kujiridhisha na kukagua, hasa kukagua kwanza mradi wenyewe, lakini pia na kurudi kwenye nyaraka ili kuitafuta hii milioni 373 kuona kama imefanya kazi ipasavyo na imesimamiwa ipasavyo. Lakini katika kukagua tumepata kasoro zifuatazo. Kwanza, mradi huu ulikamilika toka mwaka 2019, lakini actual BOQ iliyotumika, kwa sababu mradi umeshakamilika, BOQ iliyopo ni ile ya zamani ya estimation ambayo ilikuwa inatekeleza mradi. Sasa baada ya mradi kukamilika, inatakiwa iandaliwe actual BOQ ya kile kilichotumika mpaka mradi umekamilika, lakini haipo na haijaandaliwa. Lakini pia mzabuni ambaye anapewa tenda anaomba tenda ya kufanya kazi, lakini barua ya mzabuni kuomba tenda hapa pia hatujaiona. Lakini kingine, mhasibu wa halmashauri hajaandaa taarifa ya matumizi ya fedha iliyotumika katika mradi huu. Tunatarajia kama mradi umeshakamilika, mhasibu lazima afanye ukaguzi na andae na yeye ripoti yake abaki nayo, ambayo tungeikuta hapa inayoeleza matumizi katika mradi huu. Mhasibu anasema kwamba mzabuni anadai milioni 70, wakati huo injinia anasema mzabuni anadai milioni 82 na mradi ulishaisha kuanzia 2019. Sasa hili deni hatujalielewa, na katika taarifa iliyosomwa hatujafafanuliwa kwamba kuna mzabuni anadai hiyo milioni 82 au milioni 70 iliyosemwa na mhasibu. Lakini tumejaribu kuchukua certificate zote zilizopo hapa na tukazijumlisha. Baada ya kujumlisha zote tumepata gharama iliyotumika ni milioni 261,224,420. Hapo tukatoa retention milioni 16. Tukaona kwamba kuna fedha inabakia milioni 95,112,763. Hiyo pesa imebakia hapo, ipo hewani. Basi sasa, kutokana na kasoro hizi tulizozipata, namuomba muhusika wa TAKUKURU, naomba na baadhi ya zile nyaraka nilizoagiza ziwepo. Basi ndugu zangu, kutokana na kasoro hizi tulizozipata, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nikukabidhi baadhi ya nyaraka hizi ambazo utamkabidhi muhusika wa TAKUKURU. Atatoa kopi mbili. Kopi moja tutapatiwa leo hii, lakini kopi nyingine atabaki nayo watu wa TAKUKURU kwa ajili ya kuanza kazi ya uchunguzi katika mradi huu. Na hizi nyaraka ambazo ni original tutawarudishia wahusika wa mradi ili na wenyewe wabaki nazo. Na ndugu yangu wa TAKUKURU, kazi ianze mara moja ya kuchunguza matumizi ya fedha katika mradi huu. Mheshimiwa, chukua hii mkabidhi wa TAKUKURU. TAKUKURU alikuwa mbali, sijui umeelewa maelekezo? Umeelewa? Basi uchunguzi ufanyike wa kina na taarifa itumwe sehemu husika, na Mwenge wa Uhuru upate taarifa, lakini pia na adhabu stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria kwa yale yatakayobainika.